Kukumbuka kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na tuianze ibada hii katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi ya 147 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Tutasoma kwa kushirikiana. Pia msifuni Bwana, maana ni vyema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza, kusifu ni kuzuri. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Wapenyenyeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Amini. Usharika uketi. Tukumsifu na kumshangilia Bwana kwa wimbo namba 111, 111, siku ya furaha, siku ya uzima, Yesu Kristo afufuka. Watu kifungoni wamefunguliwa. Furahini, furahini wa Kristo. 111 tukiongozwa na tarumbeta. Na tutulie tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twakushukuru Bwana kwa siku ya leo tunapokumbuka kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo na kutuweka mbali na dhambi. Tunakuomba kwa neema yako utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amini. Simama, tutasikia somo letu la pili toka kwa mtumishi wa Mungu. Karibu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ile ya 13 mstari wa 34 mpaka mstari wa 40. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 34 mpaka mstari ule wa 40. Naomba niwatangulie kusoma katika jina la Yesu. Tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kuurudia Uharibifu anena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa hiyo anena na pengine, hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. Kwa maana Daudi akiisha kuitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Angalieni basi isiwajilie habari ile iliyonenwa katika manabii. Amen.
Lake Bwana ni taa na mwanga wa njia zetu, kutumulikia popote tutakapopita, na tuimbe haleluya.
Asante Bwana kwa sababu unatawala milele. Asante kwa sababu umeshinda mauti. Asante kwa sababu umeshinda nguvu za mauti na kuzimu. Kawahudumia watoto wako, kahudumie watu wako, kahudumie watoto wako. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana. Tafadhali unaweza kuketi, tafadhali unaweza kuketi. Asante kwa sababu Bwana unahudumia watoto wako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana amefufuka.
Amefufuka kweli kweli.
Kweli, haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Leo ni siku ya pekee katika maisha yetu ya kiimani, siku ambayo tunapata nafasi ya kumshangilia Mungu kwa sababu Kristo amefufuka, ameshinda kifo. Katika ujumbe tunaopewa siku ya leo, Injili ile ya Yohana mlango wa 20 mstari wa kwanza hata ule wa 10, neno la Mungu linasema hivi: Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajafahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mwinjilisti Yohana anatupa habari ambazo ndio kiini cha Injili, kwamba Yesu aliyesulubiwa amefufuka. Na kama Kristo asingefufuka, Mtume Paulo anasema imani yetu ingekuwa bure. Kama Kristo asingefufuka, sisi ambao leo tunamshangilia Mungu, imani yetu ingekuwa ni bure. Na Yohana analeta neno la matumaini kwamba amefufuka. Ndugu zangu, nataka niseme tangu siku ile Yesu alipomaliza kushiriki chakula cha mwisho na wanafunzi wake, akaenda bustanini, akasalitiwa na Yuda, akashikwa, akapelekwa kwa kuhani mkuu usiku. Kesho yake asubuhi akaingia kwenye mashtaka, akapelekwa kwa Pilato, akapelekwa kwa Herode, akarudishwa tena kwa Pilato, hatimaye akashtakiwa kama mhalifu na kisha kusulubiwa Na kufa. Kipindi hiki cha siku hizi kilikuwa kipindi cha kukatisha tamaa. Wanafunzi walikuwa wamepoteza tumaini. Najaribu kufikiria katika mazingira ya kawaida ya maisha yetu, tunapoondokewa na watu tunaowapenda, tunaachwa na kukata tamaa, tunaachwa na maumivu. Nakumbuka wakati nikiwa chuoni nilipata nafasi ya kukaa na rafiki yangu ambaye yeye alikuwa anachukua kozi ya ualimu. Akanishirikisha habari za mama yake alivyoingia kwenye taabu baada ya kumpoteza binti yake pekee katika familia. Mama huyu hakulipokea jambo hili kama ni jambo la kimungu. Akaamini kwamba kwa vyovyote mtoto wake hakufa katika mazingira ya kawaida. Akahangaika kwenda kwa watumishi, kwa manabii, kwa mitume, akitafuta tumaini. Bahati mbaya sana akafika mahali ambapo aliambiwa ni kweli mtoto wako hakufa katika mazingira ya kawaida, na hakuna nafasi ya mtoto wako kurudi. Usijali, dumu katika maombi, kesha hapa kanisani. Wakakaa hapo, kaendelea kuomba. Mama akahama nyumbani kwake. Baada ya muda akaambiwa, andaa nguo, toka mtoto wako alipofariki inawezekana ikawa ni muda gani? Akaeleza, akaambiwa andaa nguo zinazolingana na umri wake kwa sasa. Akaingia katika mahangaiko. Mama yule akawa ametoka nyumbani kwake anakaa kanisani, akakosa tumaini. Lakini alishindwa kujua kwamba Kristo aliyekufa akafufuka ni tumaini letu. Hata kama kuna wapendwa watalala katika maisha haya, lakini yeye alisema ameshinda nguvu za mauti na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanatumaini hilo hawawezi wakakata tamaa, hawawezi wakakosa tumaini. Bado wanajua kwamba Kristo aliyekufa akafufuka, ambaye amepaa kwenda mbinguni kutuandalia mahali, atatuleta pamoja na wale ambao wamelala siku moja, ikiwa tu tutaishi katika kumtegemea na kumtumaini na kulala katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tunapokea taarifa za matumaini toka kwa wanawake hawa waliokwenda kaburini. Si kawaida sana, alfajiri bado kuna giza. Mariamu Magdalena anatoka na kwenda kaburini. Kusudi lake lilikuwa kwenda kuupaka mafuta mwili wa Yesu. Nikasema katika mazingira yetu tungemuona mwanamke asubuhi asubuhi makaburini, tungesema huyu ni mchawi, huyu ni mwanga. Lakini Mariamu Magdalena hakujali hilo, kwa sababu alikuwa na shauku ya kutunza mwili wa Yesu. Akatoka asubuhi na mapema, anafika kaburini. Bahati mbaya sana, anapofika, anachokutana nacho kinampa tena maswali, sio tumaini. Anakuta kaburi wazi, lakini hajui kilichotokea. Akapata mshtuko, akasema wamemwondoa Bwana wetu, wamemweka wapi? Anarudi mbio kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine. Wakasahau kwamba Kristo alisema atakaa kaburini kwa siku tatu na siku ya tatu atafufuka. Wakasahau kwamba kaburi wazi ni ushindi wa Yesu dhidi ya kifo na kwamba maisha mapya yameanza. Wanapokwenda kwa Petro, tunaposoma katika mistari hii ya sura ya 20, tunasikia kwamba Petro na mwanafunzi huyu aliyependwa wanatoka mbio. Wanaposikia kwamba kaburi li wazi na mwili wa Yesu haupo, wanatoka mbio. Petro pamoja na mwanafunzi huyu aliyependwa. Na bahati huyu, kwa sababu alikuwa kijana, anafika kaburini mapema, na anapofika yeye haingii kaburini, anachungulia. Petro anapofika baadaye, yeye hakusita, anaingia mpaka ndani ya kaburi. Bila shaka kijana aliogopa, lakini Petro hakuogopa, akaingia mpaka ndani. Alipotazama akaona Yesu hayupo. Ni kweli Yesu hayupo, ni kweli amefufuka. Yesu hayupo, ni kweli amefufuka.
Lakini tazama, wanaporudi kwa Mariamu Magdalene, hawarudi na neno la matumaini. Hawarudi na neno la matumaini. Wanarudi wanyonge, wanakosa mashangilio, kiasi ambacho hata Mariamu Magdalene naye anaendelea kuwa kwenye mashaka. Ndugu zangu, pengine tunaweza kujiuliza, kuna wakati tunaweza kuingia kwenye mashaka tukakosa tumaini, kama tunavyomuona Mariamu Magdalene akakosa matumaini, akakosa neno la faraja. Kuna wakati katika maisha tutapita kwenye vipindi ambavyo tutakosa tumaini. Wale walio karibu ambao tumetegemea wangetupa matumaini hawatatupa matumaini, maana hata wenyewe wamekosa tumaini. Petro amevurugwa, hajui wapi mwili wa Yesu umewekwa. Mwanafunzi aliyependwa naye amevurugwa, hajui wapi mwili wa Yesu umewekwa. Kuna wakati utafika utakosa neno la matumaini na faraja, lakini nataka nikwambie Kristo yupo. Kristo yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo analo neno la matumaini. Kama utalikosa neno la matumaini kwa aliye jirani yako, kama utalikosa neno la matumaini kwa aliye karibu yako, kama utalikosa neno la matumaini kwa mke wako, kwa mume wako, kama utalikosa neno la matumaini, inawezekana ukaja kwangu na mimi nimevurugwa. Lakini Kristo analo neno la matumaini. Mariamu Magdalene anarudi tena kaburini. Akiwa kaburini, akiwa katika kutafuta, anaona mtu yuko karibu na kaburi, akamuuliza, tafadhali, au ni wewe uliye uhifadhi mwili wa Bwana? Nionyeshe tu, nionyeshe tu, mimi nitauchukua. Hakujua kwamba anazungumza na Yesu. Hakujua kwamba anazungumza na Yesu. Hakujua kwamba anazungumza na Yesu mpaka Yesu alipomwambia Mariamu. Mariamu akasema, ni wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua ni Yesu, lakini Yesu akamuita kwa jina lake, akamwambia Mariamu. Mariamu akasema, kumbe ni wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu, nataka niwaambie hata katika ibada hii Yesu anakuita kwa jina lako. Yesu anakuita kwa jina lako. Yesu anakujua. Yesu anakuita kwa jina lako hata katika ibada hii asubuhi ya Pasaka, kwa sababu anakujua kwa jina lako. Yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yako, hata sasa anakuita kwa jina lako. Ndugu zangu, ukisoma katika mistari hii neno la Mungu linasema Petro na yule mwanafunzi aliyependwa hatajwi. Tunaweza kujiuliza huyu ambaye inatajwa aliyependwa ni nani? Wachambuzi wa Biblia wanasema mwanafunzi huyu aliyependwa ni Yohana aliyekaa karibu na Yesu kila wakati. Na katika neno hili, ingawa hatajwi mwanafunzi huyu, lakini anakuwakilisha wewe ambaye hata kama hutajwi, lakini Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana katika usharika huu hutajwi kama mzee wa kanisa. Inawezekana katika usharika huu hutajwi kama mwinjilisti. Inawezekana katika usharika huu wa Makorora hutajwi kama mwimbaji. Inawezekana katika usharika huu hutajwi kama shemasi. Inawezekana katika usharika huu hutajwi kama mchungaji. Lakini nataka nikwambie, Yesu anakupenda na anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakupenda na anakujua, na Mungu analo kusudi jema kwako. Ndugu zangu, katika maisha kuna wakati unafika tunakutana na mambo ambayo yanatukatisha tamaa. Inafika mahali tunashindwa kupambanua na kujua hata kama Yesu yupo au hayupo. Tunapita kwenye vipindi ambavyo tunafika mahali tunashindwa kujua hivi Mungu yupo katikati ya jambo hili au hayupo. Ni sawa na Mariamu, alikuwa kwenye kipindi ambacho hakuweza hata kupambanua kwamba anayeongea naye ni Yesu.
Miaka ile nilipokuwa nachukua mazoezi hapa, nina ushuhuda wa baba mmoja ambaye tulikutana. Katika mazungumzo akawa anaeleza historia maisha yake. Akaeleza kwamba miaka hiyo, miaka ile ya nyuma, alikuwa ni afisa mtumishi katika taasisi za kiserikali. Alikuwa miongoni mwa mameneja. Maisha yake yalikuwa maisha mazuri. Lakini katika ule utaratibu wa kupunguzwa wafanyakazi, waliposema ni redundancy, na yeye kwa bahati akawa kwenye mkumbo huo. Alipokuwa kazini hakufikiri sana juu ya kuweka na kuandaa maisha yake. Aliishi kama vile maisha yataendelea hivyo siku zote. Akasahau kwamba maisha yanaweza kubadilika wakati wote. Lakini zaidi ya yote hakuishi akiwa karibu na Mungu. Aliishi maisha kama alivyoyaona yeye. Anasema baada ya kuondolewa au kupunguzwa kazini, hakuelewa aanzie wapi katika maisha. Hakuwa amejenga, maisha yakawa magumu. Akatafuta mahali pa kupanga. Wakati huo mke wake alikuwa ni mjamzito. Bahati mbaya sana, wakati wa kujifungua mama huyu akapoteza maisha. Akaachwa na mtoto mchanga wa siku. Sasa baba huyu akaangalia maisha na mazingira yake. Akiangalia hana kazi, akiangalia mke ameachiwa mtoto mdogo, ataanzia wapi? Akatafakari, akakumbuka, Mungu, lakini umesema katika neno lako Mungu umesema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu wote. Tena umesema katika neno lako, pamoja na hilo jaribu utatoa mlango wa kutokea. Lakini Mungu, haya niliyo nayo mimi, naona mlango hautoshi, labda unitengenezee geti. Bwana tusaidie. Kuna vipindi tunaweza tukapita kiasi ambacho hatuoni kwamba hata msaada wa Mungu upo. Mariamu Magdalene hakujua Yesu yupo, akakosa tumaini, akakosa faraja, lakini Yesu akamwita kwa jina lake, akamwambia, Mariamu, ni mimi. Yule baba baada ya changamoto hiyo, akiwa amekata tamaa, akiwa haoni njia, anasema katika mazingira haya mlango hautoshi kupita, labda nitengenezewe gate. Akapata mshauri akamwambia, nenda kwa mchungaji wako. Kaenda kwa mchungaji wake, mchungaji wa usharika huo wakati huo, akashauriana naye, akamwambia, jambo la kwanza, mchukue huyu mtoto peleke katika kituo cha kulelea watoto yatima. Baada ya hapo ikawa ni mwanzo wa mabadiliko ya maisha yake. Akayatoa maisha yake kwa Mungu, akaanza kwa upya. Mungu akafungua njia, akapata kazi tena. Hakuishi kwa hasara tena, akaishi akimtumikia Mungu. Mungu akamuinua, akampa tena baraka. Baada ya kupata kazi, akajenga nyumba. Baada ya kujenga nyumba ya kuishi yeye binafsi, akawa amejenga na nyumba nyingine za kupangisha. Wakati huu tunazungumza, tulikuwa tunatafuta nyumba ya kukaa kwa sababu ilikuwa kipindi cha mazoezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa hakuona mlango mwanzoni, lakini kwa sababu alisimama na kukaa miguuni mwa Mungu, Mungu akatengeneza njia, akampa matumaini tena. Ingawa alikata tamaa, Mungu akamshika, akamleta karibu. Kristo ambaye amefufuka analeta tumaini jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana umekata tamaa, huoni tena kwamba liko tumaini, lakini Kristo aliyefufuka katika sikukuu hii ya Pasaka anakuja na neno la matumaini, anakuambia ni mimi, anakuita kwa jina lako. Unachotakiwa ni kuitika sauti yake. Unachotakiwa ni kuitika sauti yake. Mariamu alipojua ni Bwana, hakubaki kwenye huzuni tena, hakubaki kwenye kukata tamaa tena, akarudi kwa matumaini tena na furaha. Akarudi kwa Petro na mwanafunzi aliyependwa, akawaambia, nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, nimemuona Bwana. Akaleta neno la matumaini. Ndugu zangu, Yesu Kristo aliyefufuka anatutuma kuambia wengine habari njema kwamba giza Halikumweza neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotoka hapa, kuna watu bado wamekosa matumaini. Ndugu zangu, tunapotoka hapa, kuna watu bado wanakaa gizani. Tunapotoka hapa, kuna watu bado wanahangaika makaburini. Kuna watu wamezika ndugu zao, lakini bado wanakwenda kuangalia kwa sababu hawaamini. Wanachukua waganga, wanakwenda kaburini, wanafanya kafara. Wamesahau kwamba yuko Yesu ambaye amekwisha kufanywa kuwa kafara kwa ajili ya maisha yetu. Hao nao wanataka kupelekewa habari za matumaini kwamba yuko Bwana aliyefufuka ambaye ana neno la matumaini hata kwao. Ni jirani yako, ni ndugu yako, ni rafiki yako, amekosa tumaini, labda amefikia mahali amefanana na huyu baba ambaye katika maisha yake hakuishi sawa sana Mungu apendavyo. Akafika mahali akaona kila kitu kimebadilika, akakata tamaa. Lakini alipokubali kurudi mikononi mwa Mungu, Mungu hakumwacha, akatengeneza njia kwa upya, akampa maisha mapya, akampa ushindi, akampa matumaini mapya, akamuinua tena kwa upya, akawa ni mtu na mtumishi wa Mungu. Ndugu zangu, ujumbe wa Mariamu, nimemwona Bwana, unatuonyesha kwamba kuna mwanzo mpya ambao Kristo ametuandalia. Amekuandalia wewe, ameniandalia mimi. Kubali kusudi la Mungu litimie kwako hata katika Pasaka hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji wa wimbo namba 283 alikuwa anatafuta kumwona Yesu, akaimba wimbo huu, Bwana Yesu yuko wapi mpenzi wangu rafiki, njia gani amekwenda, nitamwonaje mimi? Tuimbe fungu la kwanza halafu na fungu la mwisho. Bwana Yesu wapi mpenzi wangu rafiki, njia gani amekwenda, nitamwonaje mimi? Roho yangu yajutishwa na dhambi na huzuni. Yesu mpenzi wangu mwema, namtafuta kwa bidii. Akasema, aondoa shida zangu, maharibifu yote, nikiona taabu anituliza yeye. Nitafanya bidii sana kumtafuta popote, sitachoka kutembea mchana hata usiku. Akamalizia fungu la 4, Bwana Yesu nitokee, roho inakuita, niondoe na maovu, Yesu Mwokozi wangu, utulize hamu yangu kana kwangu daima, nikupende sana wewe, niwe wako milele. Tumalize fungu hili la 4. Bwana Yesu nitokee, roho inakuita. Bwana Yesu, roho inakuita, niondoe na maovu, Yesu Mwokozi wangu, nitulize hamu yangu, kaa kwangu daima, nikupende sana wewe, niwe wako. Iwe ni maombi yako hata wewe, mwambie Yesu, Bwana Yesu nitokee, roho inakuita, niondoe na maovu, Yesu Mwokozi wangu, utulize hamu yangu, kaa kwangu daima, nikupende sasa sana wewe, niwe wako milele. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwamba katika siku hii ya kukumbuka kufufuka kwako unaleta kwetu neno la matumaini, kama vile ilivyokuwa kwa wanafunzi wale, Petro na mwanafunzi yule aliyependwa na Mariamu Magdalene, Ambao walikosa matumaini baada ya kukuta kaburi wazi. Ndivyo ilivyo kwamba hata katika maisha yetu tuna mambo mengi ambayo yametufanya tukose tumaini. Na kusihi Mungu, wewe ambaye umefufuka, wewe ambaye unatujua, wewe ambaye unatupenda, wewe ambaye unatujua kwa majina yetu, tupe tena katika Pasaka hii neno la matumaini. Na neno hili ambalo Bwana tumelisikia likaendelee kuwa neno la matumaini kwetu, kwamba Kristo uliyefufuka umeleta kwa upya matumaini. Tupe kutembea katika tumaini hilo, tupe kuwa mashahidi kwa wengine, tukiwaambia kwamba tumemwona Kristo yeye aliyefufuka. Lakini Mungu, hatutakuwa na nafasi ya kusema hivyo kama hutajidhihirisha kwanza katika maisha yetu. Tupe kuendelea kukuona kwa upya katika maisha yetu ya kukutumikia. Tupe kukuona kwa upya katika kazi zetu mbalimbali. Tupe kukuona kwa upya katika utumishi wetu katika kanisa lako. Tupe kukuona kwa upya katika familia zetu. Tupe kukuona kwa upya katika yale yanayotusonga. Tupe kukuona kwa upya katika yale yaliyotukatisha tamaa. Tunakusihi Bwana, Pasaka hii ikawe ni Pasaka ambayo unatupa tena nguvu tunaposhiriki katika ibada hii. Turudi nyumbani na neno hili ambalo Mariamu aliwaambia wengine, nimemwona Bwana. Asante kwa sababu Mungu utaendelea kuwa katikati yetu ukijidhihirisha kwetu, wewe ambaye kwa kufa kwako hakika tunapata tumaini na imani yetu inaendelea kudumu. Tushike sasa na hata milele, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu anayetupenda, anatupenda mno kwa kuendelea kutukumbuka, na wakati huu amezungumza nasi kwa neno lake la uzima linalotutia matumaini kwa kufufuka kwa Yesu Kristo. Kifo na mauti vimeshindwa kabisa, maana Kristo yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naendelee kutubariki, neno lake liwe baraka kwetu, na tuendelee kusherehekea Pasaka tukiwa pamoja na Yesu Kristo. Mungu